Watu njia panda.
Aache kwenye kuheshimiana.
Bwana President Wallace Karia amenukuliwa akisema kuhusiana na sakata la mechi ya Kariakoo Derby kuahirishwa na bodi. Kumekuwa kuna msukumo kwa sababu majibu mpaka leo hayajatoka, time frame ambayo Young Africans waliweka imepita, si ndio? Hakuna majibu. Misri wao kule jambo lao lilishazungumzwa, limeshatangazwa kwamba bwana Zamalek anaondoka na ule mzigo wa alama 3.
Na alama.
Huku sisi bado, na kule kwa sababu taratibu zote zilifuatwa. Sisi huku tunasubiri bodi itakuja na jambo gani baada ya kumaliza uchunguzi. Inawezekana uchunguzi hujamalizika. Sasa President Karia amenukuliwa. Sawa. Taratibu zitafuatwa na anasema na ziache zifatwe. Yaani taratibu zitafuatwa na ziachwe zifatwe.
Na
Lakini huwezi kusema bodi ya ligi kuu ijiuzulu. Hata wanaosema bodi ijiuzulu waambieni na viongozi wao wenyewe wako sawa, hawastahili kujiuzulu. Vitu vingine vinafanyika vya kitoto, sijui vinataka kutujaribu au kuporomosha mpira wetu. Kama watu wamechoka kucheza mpira, basi wakaendelee na sinema zao.
Wakaendelee.
Na sinema.
Na sinema zao.
Aish.
Kwa hiyo kama mlikuwa mna production mkanunue hivi, mcheze masinema.
Kama tulikuwa tunauza magodoro tukauze magodoro.
President Karia kawatolea uvivu, unaweza kusema hivi.
Yani
Na Yanga inaonekana sasa ndio watu mmelikamata, mnashambulia.
kwa sababu linatuhusu, lingekuwa alituhusu tusingekuwa tunaongea. Unajua bwana, kwanza kabisa nampongeza president wa shirikisho. Ametoka juzi kuchaguliwa kuwa mjumbe wa kamati tendaji ya CAF. Ni jambo kubwa kweli kweli kwenye ukanda huu wa CECAFA. Lakini kiukweli kauli ambayo ameitoa hiyo ambayo ulikuwa ukirifaa hapo ni kauli ambayo inasikitisha kweli kweli na inadhihirisha kwamba mpira wetu wa Tanzania hakuna delegation of power. Kama tuna imani tumeteua bodi ya ligi na hizo kamati za saa 72 kwa ajili ya kutolea maamuzi, nadhani president wa shirikisho wa kupaswa kuja kwenye media kututolea kauli za namna hiyo, kwa sababu anapotoa kauli za namna hiyo nashawishika kusema kwamba hata mchana wa tarehe 8 yeye ndo aliyepiga simu mechi igairishwe, kwa sababu dakika chache nyuma tulimsikia mzee Mguto amesema mechi iko pale pale. Saa 2 asubuhi tulisikia pia afisa habari wa bodi ya ligi Boimanda kakaangu amesema mchezo uko pale pale, lakini saa chache mbele unakuja unaona mchezo unagairishwa. Kwa hiyo hapa naanza kupata majibu kwamba hata kugairishwa kwa mechi sio tu power ya bodi ya ligi, ni power kutoka TFF kwa ndugu Wallace Karia. Na kingine, kama tumekubali kweli bodi ya ligi na hizi kamati za saa 72 zituendeshe, ziache kuingiliwa kwenye maamuzi. Kauli ya Karia aliyoitoa jana, ni jana nadhani, ni kauli ambayo kidogo imebaki na tufikirisha. Yaani kwamba ana compare entity moja kwamba kama wao wako sawa, wa question kuhusu bodi ya ligi, viongozi wa Yanga au viongozi wa timu nyingine ambao labda alikuwa anaisemea, kama walikuwa wanakosea na wanapaswa kujiuzulu, sio entity ya kufananisha na kilichotokea kwenye mchezo wa tarehe 8. Kwa hiyo nadhani ndugu Karia kidogo ametukosea heshima mashabiki wa Yanga, kwa sababu scenario imetukuta mashabiki wa Yanga, na kiukweli sijapendezwa na kauli zake, na ni kauli ambazo niliexpect nizikute kwa viongozi wadogo wadogo, kwa sababu at the end of the day wako kina Clifford Ndimbo, wako kina Karim Boimanda ambao wako employed kwa ajili ya kuzungumzia huo mpira na hizo mamlaka, lakini kwa rais wa president
Wewe jambo hili nadhani Kevo saizi Boimanda au unaweza ukamsikia Ndimbo akiliongelea.
basi katika wakati sahihi ambao ndugu yangu Kasuga tulipaswa kumsikiliza president wakati mechi inagairishwa.
Jambo zito hili.
Nadhani yeye angetoka kwa kauli yake, sidhani hata kama sisi Yanga tungelichukulia hilo jambo kwa ukubwa kiasi hicho, lakini kitendo tu cha kutoka kuja kusema mchezo namba 184 uliokuwa umepangwa uchezwe leo, sijui utapangiwa tarehe nyingine, nadhani alikuwa ametukosea, na anavyoendelea kuongea hivi nadhani sasa ndo kidonda afu anakikwangua
Kuna jambo moja kuhusiana na kwamba yes, bodi inaundwa na viongozi wa vilabu. Bodi ni chombo cha TFF ambacho kimepewa mamlaka ya
Mpira.
mpira.
kusimamia ligi, si ndio?
Yeah.
Ina ligi zake na kuna ligi nyingine hawasimamii bodi.
Ndio
Ina ligi zake ambazo wanazisimamia.
isimamie
Nafikiri
FA ile pale ni TFF.
ni TFF.
nazungumzia kwenye hizi divisions. Yani ni championship na
Ni championship na ligi kuu.
Ziko mbili, championship na ligi kuu.
championship na huku kwingine ni kuna
Yeah.
First League.
first league sijui huko mabingwa sijui ligi daraja la 4 huko wapi.
Ligi ya mikoa huko zote TFF.
Zote ni za TFF. Hawa wana maeneo ambayo wanaishi. Kwa hiyo ni chombo ambacho kimekasimishwa mamlaka ya kusimamia mashindano kwenye level fulani.
Kabisa.
Bado kuna mkono wa TFF, si ndio?
Nakumbuka kuna siku President Karia hivi alikuwa ni kuna nafikiri alikuwa ni President Karia, lakini kuna kiongozi mmoja wa juu aliwahi kuzungumza kuhusiana na uhuru wa hii bodi, na kauli ambayo ilitoka kwamba pale ambapo ataona bodi inajitosheleza kujisimamia yenyewe, alikuwa Karia, inaweza kujisimamia yenyewe, ndipo ambapo wataipa huo uhuru.
Karia huyo.
Na kwenye kujisimamia yenyewe ni aina ya viongozi. Na swali ambalo liliachwa, hawa viongozi wetu wa mpira tunaoona kuanzia kwenye vilabu, je,
Wanatoshwa kuachwa wenyewe.
wanaweza wanatosha kuachwa wenyewe?
Wanatosha.
Mfumo wa taifa hili hauruhusu viongozi wa klabu kuwa huru. Mfumo huu umeanzia kwanza namna tu ya kupata viongozi wa bodi ya ligi. Kuna kamati zipo ndani ya bodi ya ligi ambazo ni zinaendesha ligi yetu, lakini wajumbe wanatoka TFF. Meaning utakapomteua kiongozi kutoka kwenye club akawe kama mwakilishi kwenye hizo kamati, nguvu yake yawezekana ikawa 10% ama 20% tu, kwa sababu zile nafasi za juu zote kwenye kamati kubwa ndani ya bodi ya ligi zimehodhiwa na wajumbe wanaotoka Shirikisho la Mpira wa Miguu Tanzania TFF. Leo kusema kwamba kamati hizi ziwe huru kwa kuongozwa na watu ambao ni wanatoka kwenye klabu peke yake, tujiulize huku chini kwenye klabu peke yake kuna viongozi wangapi ambao kwanza kabisa wana hiyo mandate ama hiyo power ya kuingia kwenye bodi ya ligi pasi kupita kwenye Shirikisho la Soka Tanzania? Unakuta ni wachache sana. Wengi ambao wanafika kwenye hizi kamati ni watu ambao chain yao wanapita kwanza TFF ndipo wanakuja kwenye bodi ya ligi.
Wakanda, tuachane na nani? Tuachane na hizi kamati.
Yeah.
Sababu hizi kamati zingine si wanateua wenyewe TFF.
Yeah.
Tuzungumzie hawa ambao wanakaa wanachaguana wajumbe, si ndio? Wanampigia kura mzee wetu Steven Mguto anakuwa mwenyekiti, si ndio?
Good. Yeah.
Tuitazame hii bodi ambayo tunaamini kama hii kamati ya masaa 72 wao wana say zaidi, si ndio? Tunaamini hivyo, si ndio? Kwa sababu Almas Kasongo ndio CEO, yuko pale, mwenyekiti wa bodi ni mzee Mguto ambaye ana solve vile tunasema vile vilabu, si
Yeah. Good. Steve.
Yes.
ndio? Hivi vya championship pamoja na hawa.
Makamu wake ni Idrisa Mohamed.
Yani tuwatazame hawa ambao wanaunda hii TPLB, hii bodi ya ligi, si ndio vilabu vyenyewe?
Yeah. Yeah.
Kuna hizi kamati za nidhamu, sijui kamati za nini za nini. Mtu atazame kwa sababu wao kama wana uwezo wa kuresist na wakawa wana power, tunaamini wanaweza wakabadilisha huku kwingine. Hawa wanatosha.
Power Ibra wanayo. Binafsi wanaweza wakawa nayo. Wanaweza wakawa na hiyo authority kwamba mimi binafsi maamuzi yangu ni 1 2 3. Lakini kitakachokuja kumtatiza yeye kufanya maamuzi sahihi ni affiliation alionayo na TFF. Yaani leo mzee Mguto ukiangalia na title mbili, makamu wa rais, makamu wa pili wa rais wa TFF, alafu at the same time ni mwenyekiti wa bodi ya ligi.
Makamu wa pili wa rais wa bodi ya ligi.
Huyu ukimweka katikati hawezi kuwa na maamuzi thabiti linapokuja swala la bodi ya ligi peke yake.
Kwa hiyo alikosewa kuchaguliwa kwa mwenyekiti wa bodi.
Kwa hiyo naweza nikasema kwamba mifumo yetu iliyofanya mzee Mguto akae pale akiwa na title mbili ndiyo yenye makosa. Kwa sababu leo huyu mzee Mguto ataweza akapokea tu order kutoka kwa bosi wake ama kutoka kwa mkuu wake ambaye ni rais wa TFF. Ile order obviously kwake ndiyo yatakayokuwa maamuzi ya bodi ya ligi. Yawezekana yeye binafsi ana maamuzi yake kwenye ile kofia ya mwenyekiti wa bodi ya ligi, lakini kumbuka kuna order ataipokea kutoka kwa bosi wake, ile chain itaflow vile vile mpaka bodi ya ligi. Kwa hiyo yeye atakapokuja ku-input maamuzi yake kwenye bodi ya ligi hayatakuwa kwa maslahi ya bodi ya ligi.
Atayapa kofia ya bodi ya ligi tu, lakini hajatoka huko.
Yes, yatakuwa zaidi ni kwa maslahi ya yule ambaye amemtuma ama amemfanya yeye apeleke yale maamuzi yake pale. Kwa hiyo kwangu kuwaacha wenyewe itategemeana pia na namna gani tunaondoa affiliation baina ya bodi ya ligi na TFF, kwamba TFF ibaki kama parent wa mpira wa miguu, taifa zima isimamie tu oversee juu, lakini runners ama waendeshaji wa mpira wa miguu wawe bodi ya ligi, ambapo hawa sasa wawe independent committee. England kuna hizo independent committee nyingi sana. Mfano kwenye yale matukio ambayo yanahusu ligi inaundwa kamati ambayo ni huru, haina affiliation na mtu yoyote yule. Hii kamati ndio ambayo itatoa maamuzi sahihi, kwa sababu maslahi yao yatakuwa ni kwenye jambo hilo peke yake, kwamba mtu hatoenda pale akiwa na maslahi mengine ambayo yanaenda kuya input pale. Kwa hiyo kuwaacha wa viongozi wa ligi, yawezekana leo akatoka hata mzee Mguto akaja mtu mwingine, utakuta huyo mtu aliyekaa kwenye ile title ya mwenyekiti wa bodi ya ligi, ukija kuangalia TFF sijui mjumbe wa nini, ukija kuangalia sijui TFF ana cheo gani, huyu mtu bado hataongoza huu mpira kwa haki.
Kwa anachozungumza Wakanda, watu wa mpira nchini wale wale, si ndio? Kwa sababu President aliyepita, si ndio? Jamali Malinzi alishawahi kuwa katibu wa Yanga na Simba walikuwa wanamlalamikia, si ndio?
Malinzi. Yeah.
Japokuwa kuna clip nimeona juzi inapostiwa, Dr. Samia Suluhu Hassan rais anamwambia Karia kwamba we Simba, lakini hili yeye anasema ni mwanachama wa Coast, lakini hili aliepukiki kwa sababu huyu President Karia ndo alikuwa makamu wa Jamali Malinzi.
Yeah.
Amekuja watu ni wale wale. Almas Kasongo alikuwa DRFA, amekuja kuwa CEO.
Kina Kidao wapo. Yeah.
Akina Kidau wapo. Kwa hiyo tunakuta ni wale wale. Kwa hiyo generation mpya inabidi ije, kwa sababu ilichozungumza Wakanda, mzee wetu Mguto alianza kwanza kuwa mwenyekiti wa bodi, baadaye akaja kuwa makamu wa pili wa rais.
Kwa rais.
Kama ndo hivyo kwamba leo hii inawezekana ukamchagua hata Mangungu akawa mwenyekiti wa bodi au ukamchagua Hersi akawa mwenyekiti wa bodi. Lakini bado saizi njia zilizoingia Hersi nazo tunaona ndo zile. Kuna muda huo unasema utajikuta tu na wewe unaingia kwenye mfumo. Nini ambacho inabidi kibadilike? Au tupate hata watu huru kama alivyo Almas Kasongo vile tunasema ni CEO, yeye atokei upande wote, amepewa kazi kibarua.
Yeah.
Tuishi humo kwamba tuwe labda tuna kampuni ambayo inaendesha ligi ambayo watu wanaajiriwa kutokana na weledi.
Yani labda sio tu kampuni, hata hawa hawa waliopo. Yani kwanza hii iwe ni ajira rasmi, yani iingizwe kwenye system za ajira kwamba ili uingie kamati ya bodi ya ligi uwe umeomba kuajiriwa bodi ya ligi, kwamba wewe nenda pale usiingie kwa merits kwamba huyu ana experience ama huyu alishakuwa kwenye TFF ndio maana mtu mteue.
Unaomba.
No, tuende pale uwe mchakato rasmi wa kuajiriwa, kwamba kama unavyoomba kazi nyingine basi pia mtu aombe kuwa mwenyekiti wa bodi ya ligi, pia mtu aombe kuwa sijui katibu mkuu wa bodi ya ligi, pia mtu aombe sijui kuwa kwenye kamati nini za bodi ya ligi, ili sasa tukitoka huko ina maana tutakuwa tuna professionals ambao hawa jukumu lao analala, anaamka, anafanya shughuli zake, anawaza kuongoza mpira wa nchi. Tukibaki na professionals ambao wao jukumu lao rasmi inakuwa ni bodi ya ligi peke yake, tunaweza tukaja tukapata bodi ya ligi ambao ni huru. Lakini tukiendelea na hii mifumo kwamba ili uingie bodi ya ligi ni lazima uwe sijui TFF ulishaikuwa mwenyekiti wa nini, sijui ni hatutafunza.
Sio lazima kuwa mwenyekiti, si unakuwa umetokea kwenye klabu.
Ndio maana nasema Ibra.
Kwa sababu unajua hivi vilabu vya championship na vilabu vya ligi kuu ndo wanaounda bodi.
Yeah.
Bodi ya ligi.
Si ndio? Huku kwingine huku si kwa kina Karimu, kwa CEO, huku wote hawa ni waajiriwa, si ndio? Hawa wanaajiriwa.
Wanaajiriwa.
Alafu kuna hawa watu wa upande
Yani Ibra, yeah. Yani ile kamati nzima ya bodi ya ligi sasa hivi ukija kuangalia sijui mwenyekiti wa kamati sijui ya nidhamu ya bodi ya ligi wana affiliation na TFF ambazo ni kamati zinazoingiliana. Kwa hiyo bodi ya ligi lazima iwe ni kamati huru, I mean, inabidi kiwe ni chombo huru ambacho kina kamati zao zote ambazo hazina affiliation na TFF.
zinazoingilia. Waunde kamati zao.
Maana sema leo nakuta mwenyekiti sijui wa kamati ya nidhamu ya bodi ya ligi huyo huyo ni mwenyekiti sijui TFF ana cheo gani. Sijui mjumbe sijui wa kamati gani sijui ya bodi ya ligi TFF sijui ana cheo gani kingine. Kwa hiyo tuondokane na hili kwamba mtu ambaye ni mwenyekiti sijui ya kamati ya nidhamu ya bodi ya ligi, yani huyo jukumu lake liwe ni hilo hilo tu. Ukija kutafuta kofia yake ndani ya TFF unakuta hana connection yoyote na TFF. Lakini tukiendelea na hii system kwamba mwenyekiti wa bodi ya ligi, kwa mfano kuna changamoto ishawahi kutokea hapa kipindi kile tunamkumbuka Zakaria Hans Poppe ambaye yeye anaingia kwenye kamati, mwenyekiti anasema yeye Hans Poppe, I mean ilikuwa kwenye kesi ya Bernard Morrison kipindi kile ya kamati ya sheria na hadhi za wachezaji.
Ilikuwa kamati ya sheria na hadhi za wachezaji. Hans Poppe alikuwa mjumbe mule.
Zakaria Hans Poppe ni mjumbe mule, anaingia anaambia bwana wewe ufai kwa sababu utaleta double standards kwenye kesi za aina hii. Kwa hiyo hii kesi inakuhusu.
Sababu hii kesi inakuhusu, silikuwa inawahusu wao.
Kwa hiyo ukija kuangalia tena huko mwenyekiti huku tena na cheo gani kingine TFF, ambako huko naamini kwamba akiinput pressure huko labda maamuzi yanaweza akawa ya double standards. Kwa hiyo kwangu mimi lazima tuondokane kwanza na hii connection ya TFF na bodi ya ligi kwa kupata watu ambao wameajiriwa kuendesha bodi ya ligi.
Kuna kitu mimi nakitazama kwa alichozungumza Wakanda, naona kinaweza kikawa kigumu kwa sababu si mzunguko wa watu wa mpira ni ile ile. Florentino Perez mwaka juzi walimchomoa kwenye uwenyekiti wa umoja wa vilabu barani Ulaya baada ya ile issue ya Super League.
Yes. Yeah. Ya Super League.
Wakamweka NASA.